Na tuna improve uimbaji wetu.
Na serikali ya kaunti ya Marsabit imeelezea kutoridhishwa kwake na jinsi kamati ya fedha ya bunge la seneti ilivyomsaili gavana wa Marsabit Muhammad Ali. Kwenye kikao na wanahabari, msemaji wa serikali ya kaunti hiyo Barile Abduba amesema kwamba hakuna fedha zozote ambazo zilipotea kwenye kaunti hiyo, kinyume na ripoti ya mkaguzi wa serikali ambayo ilielezea kuwa shilingi bilioni 8.2 zilifujwa. Kulingana na Barile, kamati ya fedha za bunge la seneti haikumpa gavana Ali muda wa kuelezea kamati hiyo kuhusu matumizi ya fedha au hata kuzipitia stakabadhi zilizowasilishwa na serikali ya kaunti kutokana na kutokuwa na thibitisho kamili ya jinsi kamati hiyo ilivyotaka.
Ripoti ambayo ilikuwa imesemekana ama jambo ilivyosemwa hapo mbele kamati kuwa shilingi bilioni 8.2 ambazo zilipotea ama hazikuweza kuweza ku accounted for ni sio ukweli, ya kuwa 8.2 billion ambayo ilikuwa imesemekana na maseneta ya kuwa pesa hizi zimepotea si kweli. Ni jambo ambalo tutaweza kushughulikia katika kikao nyingine, lakini tunataka kuhakikisha wananchi wetu ya kuwa ripoti habari mbaya sana, habari sio ya kweli na habari ambayo inakuja karibu na propaganda ambazo ni tena ina border on politics. 8.2 billion a financial year ina include mshahara ya wafanyikazi.
Na wanauchumi kutoka taasisi mbalimbali sasa